Lazima tuitengeneze Tanzania ya leo na ya kesho. Tumechezewa mno. Asilimia 32.5 ya eneo la Tanzania lina wanyama. Tafuta mnyama yoyote yupo. Lakini hata kwenye sekta ya wanyama hawa yako maeneo ambayo yamechukuliwa, hatujuaji hata tunapataga kiasi gani. Halafu wananchi wanapojaribu kwenda hata kuwa na kaeneo fulani, kwa sababu wananchi wameongezeka. Wakati tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, milioni 10, leo tuko milioni 55. Mtu anaondoka anakwenda kuwachomea. Ni kama aliyekuwa mkuu wa wilaya wa hapa alienda akawachomea watu kule, naangalia kwenye TV watu wanachomewa vyakula vyao. Ndio maana nilimtoa kwenye UDC. Alikuwa anaitwa nani? Juma Dusa. Sasa mtu mwenye rehema unamkuta mama hata mwingine anajifungua unamchomea mahindi yake na nini. Ilikuwa mambo ya ajabu sana. Nikamwambia mkuu wa mkoa, sifahamu naye akachukua chukua hatua kidogo, lakini kaona ngoja nimtoe kwanza kwenye mkoa wa Mbeya nimpeleke kwenye mkoa wa Katavi kwa uangalizi. Mimi nataka niwaeleze ukweli. Haiwezekani unafika mahali watu unawachomea tu. Ndio maana nikasema wale wananchi waliovamia, na ninaomba wasiendelee kuvamia. Ngoja tuwe na timu ya mawaziri waangalie kwanza maeneo. Kuna maeneo ambayo yalikuwa ni hifadhi za wanyama, tutayakata yatakuwa ya watu. Hii nchi ni ya Watanzania, matajiri na maskini. Kwa hiyo viongozi muangalie pia hali ya utu wa binadamu. Ukimchomea mahindi yake, kesho tena unampelekea mahindi ya kula. Kwa hiyo wala msitafute sababu nyingine, sababu ni hiyo. Anakwenda anachomea jijini wapi kule? Wapi kijiji gani? Wapi? Soga au wapi? Nani anajua mwenyekiti? Ni wapi kijiji vilivyokuwa vinachomwa kule? Wapi? Fipa? Msipa? Sipa. Sipa kati Katoto. Sasa watu wa Katoto wakapata shida. Haya nikasema huyu hawezi akanisaidia vizuri kwa watu hawa ambao walinichagua kukura. Kwa hiyo niwaombe viongozi, panapotokea matatizo ni vyema pia mkatumia ubinadamu, lakini pia mkamtanguliza Mungu. Mungu ametuumba wote, sisi viongozi na wale ambao sio viongozi. Sijasema msitekeleze sheria, lakini msitekeleze sheria kwa uaminifu na kwa uangalifu mkubwa. Lakini na wananchi sijasema sasa mvamie mashamba. Mkivamia yapo yatakayochomwa kweli. Chunya oye!